Bwana, tamalaki Bwana, tamalaki Bwana, tamalaki, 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 tamalaki Bwana, tamalaki Bwana,
Tamalaki Bwana,
tamalaki Bwana,
tamalaki Bwana,
tamalaki,
tamalaki Bwana, tamalaki, tamalaki Bwana, tamalaki.
Baba, katika jina linalopita majina yote, jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Baba kwa ajili ya jioni ya leo, ni jioni nyingine tena ambayo imetukuka e Bwana, tunapoenda kuyasikia maneno yako jioni ya leo, inalika uwepo wako mahali hapa Baba, inalika utukufu wako Jehova Shama, wakatamalaki pamoja nasi Yesu, tawala yote ya mkutano, tawala anga na ardhi Bwana, katika jina linalopita majina yote, jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Mungu Baba, tumeomba tumeamini, amen. Karibu mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kutuletea neno la Mungu siku ya leo.
Haleluya. Haleluya. Punga mkono tena kama unaamini Yesu ni mwema. Yesu ni mkuu. Yesu anaweza. Haleluya. Haleluya. Basi kwa sababu hiyo tuna kila sababu ya kumtukuza yeye aliyetupa neema hii jioni ya leo kuweza kuweko mahali hapa tena. Amen. Naamini kwa wale ambao tumekuwa nao tangu awali kuna vitu ambavyo mmepata, lakini pia neema ya Mungu imekuwa nyingi ndani yenu. Na siku ya leo pia kwa dakika chache tu tamani niseme na wewe jambo moja tu kwamba heri ufie ndani ya Kristo. Heri ufie ndani ya Kristo. Haleluya. Heri ufie ndani. Heri ufie ndani. Haina maana ukiwa ndani ya Kristo haufi. Amen. Lakini ni bora ufie ndani ya Kristo Yesu. Ukifia kule utajua wewe na itakuwa hasara kwa roho yako. Haleluya. Tutakuwa na kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13, lakini pia tutakuwa na Wagalatia sura ya 6 na mstari wa 7. Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13 anasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Tarudia tena. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 anasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Narudia tena, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Yesu, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya uwezesho wako. Sema kwa lugha nyepesi kabisa ya kueleweka, ili yule uliyekusudia jioni ya leo akapokee sawa sawa na mapenzi ya kwako. Amen. Haleluya. Ni heri ufie wapi? Ndani ya Kristo. Biblia inasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam asema Roho, ili wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa maana matendo yao yafuatana nao. Na anasema katika Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 kwamba msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Nami nataka niseme na wewe jambo moja tu, ya kwamba ni heri ufie ndani ya Kristo Yesu, kwa sababu utakuwa na uhakika wa kule unakoenda, utakuwa na uhakika wa mahali unakoelekea. Anaposema usidanganyike, anajaribu kutukumbusha jambo moja, ya kwamba dunia ipo ndugu yangu, na mambo yanayovutia yapo, na amesema ya kwamba iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Dunia hii ina njia ambazo ukiziangalia zinakupa fursa fulani, ukiziangalia zinakupa mpenyo fulani, ukiangalia unasema maisha yenyewe ndo haya haya, acha nile bata ni enjoy, kwa sababu dunia ndo hii hii, kufa kesho. Wengine wanakuambia kufa kuna kuja, lakini jambo moja nalosema ni kwamba chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Oh, ukipanda maisha yako yakiwa ni ya kichawi, uwe na uhakika utavuna uchawi siku inayokuja. Kama maisha yako ni ya uganga, uwe na uhakika utavuna ulichokipanda, maana uganga ni dhambi, na anasema ya kwamba utavuna kile ulichokipanda. Kama maisha yako ni ya uzinzi, uwe na uhakika utavuna ulichokipanda, kwa sababu chochote apandacho mtu ndicho avunacho. Wakati tunasema ya kwamba okoka, mpe Yesu maisha yako, hatuna maana tunakubembeleza, hapana. Tunajaribu kukwambia jambo moja tu, ya kwamba kuna siku ambayo inakuja utasimama peke yako mbele za Mungu na utakuwa na jawabu la kujibu mbele za Mungu kwamba umeishije duniani. Oh, kitakachozungumza siku hiyo sio kinywa chako tena. Kitakachozungumza siku hiyo ni yale namna ambavyo umeishi duniani, ile fomu ambayo umeenda nayo duniani. Kama ulikuwa unakula bata, ndugu yangu, hiyo bata itazungumza siku hiyo, hautainua kinywa chako tena. Kama maisha yako yamekuwa ni ya kuua watu, uwe na uhakika siku hiyo ile damu itadai. Kwa nini? Kwa sababu umekufa ndani ya dhambi. Lakini anasema kwenye kitabu cha Ufunuo ya kwamba heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, asema Roho. Sijasema mimi, anasema Roho wa Bwana ya kwamba heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naye Bwana ni Yesu Kristo, na ndio maana anasema kwenye Wafilipi ya kwamba kila goti litapigwa na kukiri ya kwamba Yesu Kristo ni nani? Haleluya, haleluya. Heri wafu wafao ndani ya Kristo, maana hawana uhakika wanakoenda, hawana uhakika na kesho yao, hawana uhakika na mazingira ya kwamba Yesu akija ghafla watakutwa kwenye mazingira yapi, watakutwa kwenye hali ipi. Wana uhakika Yesu akitokea ghafla wataenda naye. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaweza kusema mbona sijaelewa? Sikiliza. Wengine wanatuambia hawezi kuokoka duniani. Hiyo ni roho ambayo tayari ndani yake imekwisha kukubali ya kwamba mimi ni wa shetani, mimi ni wa jehanamu ya moto. Lakini Ufunuo sura ya 20 na ule mstari wa 15 anasema ya kwamba na wale ambao hawakuonekana wameandikwa kwenye kitabu cha mwana kondoo, walitupwa ndani ya ziwa liwakalo moto na kiberiti, ambao hawajaonekana wameandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo, wakatupwa katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. So, hicho kitabu ndo Kristo mwenyewe, Yesu Kristo. Kama ukifa ndani ya Kristo, anasema ya kwamba naam, asema Roho, kwa maana matendo yao yafuatana nao. Hayo matendo nayo yafanya, na anasema ya kwamba unavuna ulichokipanda. Matendo yako Hayo matendo yako yatakufuata siku unaondoka, ndugu yangu, siku ambayo Yesu anakuja. Oh, ufufuko utakapoingia, Biblia inasema ya kwamba hayo matendo yatafuatana na wewe. Kama wewe ulikuwa ni mzinzi, unasema damu bado ya moto, bado damu ya moto, bado damu changa, Bwana niache kwanza ni enjoy nile pata. Wakati unasema ya kwamba mimi ni kizee, mimi ni bibi, mimi ni babu, mimi sasa nawezaje kuokoka saa hizi? Sikiliza nikwambie, siku ya kwenda mbinguni hakutakuweko na ongezeko la wazee. Kule ni wazee 20 na ngapi? Na 4. Wote watapewa miili sawa. Hata aliyekufa akiwa mtoto atapewa mwili sawa. Level hii moja. Umefia wapi? Wengine wanasema wewe acha kabisa. Na sisi wachungaji ni wakutia moyo. Na nikwambie kabisa mapema, sisi wachungaji ni wakutia moyo. Hatuji msibani kuhukumu. Haleluya. Halo. Ukifia gesi tunasema Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana. Lakini ndani ya roho zetu tunajua huyu jamaa hajatoboa. Halo. Unafia gesi, unapigwa panga kisa mke wa mtu, unapigwa panga kisa mume wa mtu. Lakini kwambie jioni ya leo, ni heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, maana wana uhakika na mahali wanakwenda, wana uhakika na kesho yao. Anasema ya kwamba wale ambao hawakuonekana katika kitabu cha uzima au wakatupwa kwenye ziwa liwakalo moto na kiberiti. Ni heri jioni ya leo ndani yako ukakubali Yesu awe Bwana kwako, Yesu awe Mwokozi kwako, Yesu awe kila kitu kwako. Ukikubali jioni ya leo, anasema ya kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hawezi kwenda mbinguni bila kupita kwa Yesu Kristo. Hawezi kuona mbingu bila uwepo wa Yesu Kristo. Ukimpa Yesu maisha yako jioni ya leo, anakufanya kuwa mwana. Na ukisoma Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 12, anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, na ndio hao waliaminio jina lake. Haleluya, haleluya. Ile kukubali kumpa Yesu maisha yako, kukubali kumpa Yesu maisha yako, anasema aliwapa uwezo wa kufanyika. Unaanza kubadilishwa, unaanza kubadilishwa, unaanza kuwa kiumbe kingine. Anasema ya kale yanapita na tazama yanakuwa. Haleluya, haleluya. Unaweza kusema mimi nimeua sana, mimi nimeloga sana, mimi nimezini sana. Ndugu yangu, sikiliza nikwambie, kuna waliofanya zaidi ya unavyofanya. Walipompa Yesu maisha yao wakafutiwa dhambi. Yesu ni wa rehema, sema amina. Yesu ni wa rehema, sema amina. Ukimpa Yesu maisha yako, haleluya, ukimpa Yesu maisha yako, umetengeneza kesho yako. Umejiandaje? Kuna watu ambao wanaishi kama mtumishi mmoja akasema, wengine kuna watu ambao hata jioni sasa hivi tukimuuliza jioni unakula nini, hajui jioni anakula nini, kwa sababu hajajiandaa. Halo, kesho nakunywa chai gani? Haelewi anakunywa chai gani kesho. Baadaye hajui kama atakula maharage ama anakula ugali, hajui. Na anasema umejiandaaje? Manake kesho yako unachotenda, matendo yako ya leo ndiyo ambayo yataleta matokeo siku ya kesho. Yesu akija anasema ya kwamba na hao matendo yao yafuatana nao. Kitakachozungumza sio kinywa chako tena, kitakachozungumza ni matendo ya kwako uliyoyatenda, ni hali ya maisha ambayo umekuwa nayo, imekuwa kwenye hali ya kumtukuza nani? Kama maisha yako Ukatafakari, unaona yanampa utukufu shetani. Ni heri ukimbilie kwa jambo moja tu, umkimbilie kamanda mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo. Yeye akiingia ndani yako anabadilisha maisha yako, anabadilisha mfumo, anabadilisha ya kale yanakuwa mapya. Anasema hata kama ulikuwa ueleweki utaeleweka tu, hata kama ulikuwa usomeki utasomeka tu. Kwa nini? Yesu kaingia ndani yako. Haleluya, haleluya. Yaani kwambia kuna wazee ambao ukiwaweka hapo na kijana kakaa hapo, huwezi ukaelewa kama yule kijana ni kijana, utasema ni mzee. Ukimwangalia kijana mzee aliyeokoka akikaa hapo, unaona kabisa huyu naona tu mvi, lakini kama kijana hivi. Haleluya. Ukiwaangalia vibibi vibabu ambavyo havijaokoka, ukiviangalia unasema huyu analala mtaroni ama analala wapi? Haleluya. Yaani bibi babu ambaye hajaokoka unasema huyu analala wapi? Haleluya. Haleluya. Unajiuliza huyu katokea chini ya uvungu wa udongo, alikuwa kiazi kafukuliwa ama inakuwaje? Hili nini? Shida ni kwamba ndani yake hayuko Kristo Yesu. Yesu akiingia ndani ya bibi, huyo bibi kwanza ukimwangalia anavutia, ukimwangalia huyo babu kwanza anavutia, ukimwangalia kijana anavutia. Kwa nini? Kwa sababu aliyeko ndani yake yeye yuko smart, aliyeko ndani yake yeye ni zaidi ya chochote, aliyeko ndani yake anarejesha heshima yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Akiweko Yesu humo ndani, una uhakika kesho unaenda wapi? Ni heri ufie ndani ya Kristo kuliko ufie dhambi. Halo, halo, heri ufie ndani ya Kristo kuliko ufie dhambi. Kwa hiyo tuna dakika chache tu, tuna dakika chache tu. Amen, amen. Lakini jambo moja tu, ni moja tu. Maisha ya Mkristo ni maisha ya kujitafakari. Kama maisha yako hautakaa ujitafakari, kama unakaa unasema mimi ni kijana, sketi ikipita ninayo, mimi ni kijana, gauni ikipita ninayo, mimi ni kijana, kijana wa kiume akipita ninaye. Unakaa kanisani unawinda vibindi, unakaa kanisani unawinda vijana, unakaa mtaani unasema ngoja niangalie kona hii kama napata kinachopita, ndo naenda hivyo. Haleluya. Lakini ni heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, maana hao wanavutia. Hata wakiwa wanakufa wanasema, yani tuna kuishi. Anasema kuishi ni nini? Ni Kristo. Kufa ni faida. Kuishi kwanza ni Kristo. Yana kiishi anaishi, anajua ni Bwana. Hata ukisema afe, yanakufa huku ndani yake ni kuna burudani. Kwani ni kwa sababu Yesu Kristo yuko ndani yake. Akifa kwake ni faida, maana kwanza anaenda kupumzika, alafu baada ya hapo ukipita ufufuo anaenda kutulia na kamanda kule. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na uhakika na kila anachokifanya, alikuwa na uhakika na maisha yake kwamba yanaleta utukufu kwa nani. Ni jioni ya leo, ukiamua Yesu awe ndani yako, ukiamua kumpa Yesu maisha yako, anabadilisha maisha yako, anabadilisha tabia zako. Haijalishi ulikuwa ni wa namna gani, yeye akiingia ndani yako Yesu Kristo anakupa kesho yako njema, anakupa baadaye yako njema, anakupa hitimisho iliyo njema. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake amebeba uzima. Haleluya! Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Karibu Pastor Peter.